Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, leo kama unavyoona ni mandhari nzuri sana. Nimemtembelea Mama Kanumba. BMTV Tanzania imechukua hatua za makusudi kufika eneo hili nyumbani kwa Mama Kanumba. Tunazungumza nini? Tutaongea nini? Basi mfuatilie show hii mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Peter Luse. Hii BMTV Tanzania ndo mwanzo mwisho. Usisahau kusubscribe channel yetu ambayo ni BMTV Tanzania. Bonyeza pia notification pale juu uwe wa kwanza kupata taarifa kwa kila habari mpya tunayokusogezea. Mastaa, habari za siasa, burudani na michezo utazipata hapa hapa. Twenzetu ndani afu tukazungumza na bi mkubwa, mambo yatakuwa poa poa, bam bam kabisa. Namna hii bana. Hodi. Hodi.
Karibu.
Oh mama.
Karibu tu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba.
Ehe, habari za hapa nyumbani?
Nzuri, karibu.
Asante sana. Sisi tukalie huku. Tukae huku basi.
Umependelea huko?
Si unajua cha ajabu eti mgeni ndo anachagua kukaa.
Haya. Haya, asante.
Yes. Ndio mama. Habari za hapa nyumbani?
Ah, Mungu ni mwema.
Naam. Unajua muda mwingine sisi watoto tunapenda kuwatembelea pia wazazi, na tumeona leo tuje tujaribu kuongea mambo kadha wa kadha.
Sawa.
Kwanza tushukuru sana kutupokea. Tunajua muda mwingine waandishi tuna mambo mengi, kuna muda mnatufungia kwamba tusije na kuna muda tunawakwaza.
Sana, sana.
Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia leo bwana tumemtembelea mama yetu. Muda mwingine watoto tunakumbuka nyumbani. Mimi ni mara ya kwanza kuwa hapa, lakini mama Kanumba ninamfahamu sana. Najua yeye hanifahamu, lakini kwetu sio issue. Lakini Kanumba kwangu mimi alikuwa ni zaidi ya role model, zaidi ya kuwa mwanahabari. Nimefanya filamu sana, nafikiri wanaonifahamu wanafahamu na kazi zangu wanazifahamu, lakini kama huzifahamu pia sio issue. Mama
Nisalimie Kisukuma.
Wangaluha mayo mwala omishikine ulwembo nkamba mwamayo
Mwangaluka ulimo. Olubimbo. Eh. Naitikiaje hapo?
tutamwita Rais Magufuli hapa. Mama, sisi tumekutembelea kama waandishi wa habari, tunaamini kwamba ninyi kama watu maarufu, wewe kama mtu star, tunaamini rafiki yetu, ndugu yetu Kanumba ameacha legacy kubwa sana katika taifa la Tanzania na ameinspire vijana wengi na mpaka leo wanafanya sanaa vizuri.
Ndio.
Tuanzie hapo sasa, unafikiri ni kitu gani labda ambacho unakimisi, yani general unakimisi sana, unafikiri angekuwepo hapa hiki kingekwenda, hiki kingekwenda, hiki kingekuwa sawa?
Kwanza cha kwanza nacho misi na misi yeye mwenyewe kama mwanangu. Kwa hiyo kwa vile Kanumba mi kwangu alikuwa kila kitu. Alikuwa rafiki, alikuwa mume wangu, alikuwa mpenzi wangu, alikuwa mtoto wangu, alikuwa mshauri wangu. Alikuwa ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo namisi vyote hivyo. Namisi upendo wake, ucheshi, vingi na vimisi.
Kanumba alikuwa na marafiki wengi sana. Miongoni mwa marafiki hata mimi naweza nikasema alikuwa rafiki yangu, ingawa alikuwa star jamaa, muda mwingine mastar wanakaza, lakini sio issue. Lakini ni mtu ambaye hata mimi alinisogeza katika mambo mengi, kwa sababu tangu anaimba Neema Gospel pale, anapiga kigitaa pale, anafanya nini, nilikuwa naona ni mtu ambaye ana kitu, na mpaka alipokuja kuwa star, muda mwingine kuonana naye inakuwa ni shida tofauti na zamani. Alikuwa na marafiki wengi, wengi Kanumba. Je, ule uwepo wao, umuhimu wao walivyokuwa nao Kanumba, je, bado wanawatembelea, bado wanajulia hali, bado ukaribu kama wa brotherhood bado upo?
Mimi naweza kusema labda wamechoka. Unajua tunaenda kumaliza miaka 7. Sasa wewe unaenda unapanda shamba uvuni, unapanda shamba uvuni. Naamua kuacha, inahitaji moyo. Yaani inahitaji uwe na hofu ya Mungu na moyo kusema huyu alikuwa mama yake na marehemu Steven Kanumba, mama habari gani nzuri, mwaka wa kwanza wa pili na kuendelea. Kwa hiyo sio wote wenye hali hiyo. Wapo angalau ukikutana naye anakupa shikamoo, lakini inahitaji moyo.
Lakini heshima yako iko pale pale kwa wasanii pamoja na marafiki zake, si ndio?
Kwa hilo nashukuru sana. Kuna baadhi umeona hata kwenye uzinduzi wao wa movie wameweza kunikumbuka. Kwa hilo nafurahi sana. Na wamehangaika kutafuta mpaka namba zangu za simu, kunitafutia usafiri. Kwa kweli nawashukuru sana.
Hapo hapo kwenye nukta hiyo nilimwona Gabo Alinifanya nimuone kwenye jicho la tofauti kwenye tuzo za Azam na kwenye tuzo zingine, hata kwenye shughuli yake niliona alipopewa tuzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, alikuja kusema neno kubwa sana. Mimi sikuwepo kwenye show ya Azam, lakini alichokuja kuongea nilisema huyu ni mtu ambaye ana akili sana na ana hekima ya Mungu. Hayo mambo ya dini tunamwachia Mungu, kwa sababu hizi dini bana tumezikuta. Mimi sikufuru dini ya mtu. Mimi sijui dini ya Gabo, sijui yeye ni ukoo gani, lakini nakiangalia kile ambacho alikiexpose mbele ya watu. Alisema tuzo hii na idedicate kwa wasanii wote waliokufa. Namkumbuka Steven Kanumba, nakumbuka nini. Aliongea vitu vya hekima sana. Wewe kama mama, najua hukuwepo siku hiyo, ulijisikiaje ulivyoona labda replay ya ile kwenye TV naongea hivi?
Kwanza Gabo, hata mi Gabo nimemuona wa tofauti. La kwanza kwenye uzinduzi wake wa movie yake ile naingia nilikuta wameweka picha kubwa ya marehemu Steven Kanumba. Nikasema Gabo ni mtu wa pekee kuweza kumkumbuka Kanumba kiasi hiki, na walinipa heshima ya pekee. Unajua, ni kama ninavyosema, ni wachache ambao wanakumbuka uwepo wa Kanumba, wanakumbuka kazi za Kanumba. Mmoja wao ni Gabo, wa pili ni Wema Sepetu. Hata Wema wakati anapokea tuzo alisema I wish Steven Kanumba ungekuwepo. Kwa hiyo Gabo, Wema ni wasanii wachache wanaokumbuka. Nawashukuru sana.
Sawa mama, unajua unaongea maneno ambayo muda mwingine hafurahishi sana nafsi, lakini huo ndo ukweli na utabaki kuwa hivyo. Kila sehemu ukipita, kila nyumba ukipita, mtu akiwa na DVD nyingi ya Kanumba lazima utakuta ni zaidi ya moja au mbili.
Yes.
Wewe kama mama inakujenga vipi? Unafikiri labda unajisikiaje kama mama?
Kwanza mimi hizo CD za Kanumba, kazi za Kanumba alizoziacha, sifaidiki chochote. Sana sana huwa naambulia huzuni na mpaka nimefikia pointi huwa siziangalii. Lakini napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali yangu, waliliona hilo. Siku waziri husika Mheshimiwa Mwakyembe alivyotamka bungeni, nilikuwa nimekaa hapa sebuleni, niliinuka nikasema Mungu hajawahi shindwa, kwamba mikataba yote itarudiwa upya. Nikasema asante Mungu. Unaenda Mungu, serikali imeliona, Mungu unaenda kutufuta machozi. Kwa kweli naumia sana CD za Kanumba wakianza kuonyesha kwenye ma TV kwenye nini, ukaona we hata 500 ya vocha una, wanaofaidi ni wengine. Asante serikali yangu, asante rais wangu, asante waziri husika Mheshimiwa Mwakyembe kwa kuliona hili, na si kwangu tu, pamoja na wasanii wengine wote nafikiri watafaidika na hili.
Kwa mikataba sasa, nafikiri tayari baada ya serikali kusema hivyo, mmeshafanya mawasiliano na serikali au serikali imewatafuta au ni hatua gani sasa ambazo unaweza ukasema kwa uchache, ingawa mambo ya mikataba inawezekana yule plaintiff au mtu mtuhumiwa anaweza akapata tahadhari kwa sababu amekusikia unaongea, kwa sababu hizi ni media, sio? Unaweza kuongea kwa nukta mama, karibu.
Kwa kweli mimi niliwaambia niko tayari kushirikiana na serikali pale wakati wowote watakapohitaji msaada wangu. Mikataba mimi kwa mfano nilikuwa nayo michache, lakini najua serikali haiwezi kushindwa. Nitapeleka ile michache, ile mingine serikali haitashindwa. Itawamuuliza yule alofanya naye kazi watoe hiyo mikataba. Kama wameweza kulikumbuka hili na kulifanyia kazi, hawawezi kushindwa. Unajua mimi Kanumba alivyofariki kwa kweli nilihuzunika, nikakata tamaa, nikasikia wanasema soko limeanguka, limefanya nini, lakini mimi kila siku naombea tusikate tamaa. Mimi naona sasa wakati umefika tuinuke tena. Kwa mfano kama ulivyoona wakina Gabo, wakina Duma, tuwe wabunifu. Hata mimi mwenyewe hapa juzi nilikuwa Singida na shuti
Niliona mapicha picha pale.
filamu yangu ya kiasili ya Wamang'ati na Wanyiramba. Ni kuwa mbunifu, tutoke kwenye zile filamu za kizamani nini. Hata unapoitangaza mtu ana pay attention kujua kuna nini. Kwa hiyo mimi naona soko alijaanguka, na sasa hivi serikali yetu inatutia moyo, inatupa nguvu. Hii ni ajira. Hata sisi tuliostaafu tayari tumerudi tena kwenye ajira.
Sawa, nilimuona Ramsey amekuja na katika tukio muhimu nilimuona amekwenda mpaka makaburini nini nini, mkawa nafikiri ilikuwa ni kama kusoma ibada, dua kwa wengine wanasema.
Unajisikiaje mtu wa nje anapofanya hivyo? Lakini sikuna wasanii wengi sana wa Tanzania, sijajua kama hakuwa na taarifa au ilikuwaje au hamkuambia. Unajisikiaje watu wa mbali wanapokuja wanajua siku fulani tutafanya moja mbili kwa rafiki yetu ambaye alikuwa rafiki yetu Kanumba, hatuko naye tena?
Unajua kuna msemo mmoja katika vitabu vya Mungu unasema kwamba nabii haheshimiki kwao wala hathaminiki kwao, na huo nakubaliana nao. Kwa mfano nikiona Kanumba watu wanatoka nje wanakuja wanahangaika kunitafuta, wanaenda kwenye kaburi lake, tunaweka ibada, yani unaona kweli, yani wanaumia. Kwa mfano Ramsey, wamekuja wa Kongo, wamekuja watu kutoka Omani, wote tofauti na Watanzania. Na sio kusema wakija wajui, wengine mpaka wanaomba niwawekee mikono. Mpaka wengine nawachekesha, ambia jamani, karama hiyo sina, lakini ngoja mridhike. Na hata hivi ninavyoongea wapo Wakongo wamekuja. Namshukuru sana kaka yangu Hashim Kambi amenipigia simu, nikamwambia walete. Sina tatizo. Yaani unaona jinsi gani watu wa nje wanavyokumbuka kazi ya Kanumba, wanavyouthamini ukanumba wake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Watu wanafikiri The Great imekufa. Kupitia BMTV Tanzania, hebu jaribu waambie kwamba The Great ikoje sasa hivi na mikakati labda ikoje kwa ufupi.
The Great haijafa, isipokuwa tuliumba. Mimi siku zote huwa nawaambia mti ukidondoka matawi yanayumba yumba, lakini sasa tayari inasimama na kila kitu kiko kwenye maandalizi na kimekaribia kuisha. Kanumba the Great Film imesimama na sasa hivi tunapokea kazi za ndani na nje ya nchi. Tunapokea. Na sasa hivi kuna movie ambayo tulikuwa tunashuti na itatoka kama nilivyosema kwamba kuna movie ya asili ya Kinyiramba na Kimang'ati. Na bado niko kwenye maongezi na watu fulani fulani kama mfano kina Run Girls. Kuna movie ambayo Mungu akipenda tutakaa tutaiongelea na yenyewe itatoka. Kwa hiyo Kanumba the Great Film sasa inasimama upya na ofisi. Hivi karibuni tutawatangazia ofisi yetu iko wapi.
Na hicho ndio tunachokisubiri mtazamaji. Mimi binafsi, yani kama mtu ambaye alikuwa ni fan sana wa Kanumba, nategemea kupata mambo mazuri na shuhuda kubwa kama hizi, na tunamuona mama yetu bado ana passion kabisa kufanya kazi na anatupa mikakati kama hivyo. Mama, nilitazamia, nilinategemea kukuona unafanya kazi za kimataifa zaidi. Unaona, kwa uwezo wako, kwa brand ya mwanao ilivyokuwa na we mwenyewe, hilo likoje?
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa afya yangu nilionayo. Napenda kusema Mungu asante. Kwa kuhusu kazi za kimataifa niko tayari wakinihitaji. Sisi ni tulisoma zamani, lakini bado na nguvu na uwezo. Na ndio maana nakwambia, na sasa hivi tunafungua ofisi, haitapita mwezi ofisi itakuwa tayari na kazi kuanzia sasa hivi ninavyoongea. Kila kitu kiko vizuri, makamera, mataa, na kazi tunapokea, iwe ya harusi, iwe ya msiba, iwe ya movie, tunapokea. Kwa hiyo
Kwa maana kwamba mnashuti au mnapokea, mnasambaza, wafafanulie watu.
Tuna shuti.
Okay.
Ukihitaji kushutiwa kwaya tuko tayari. Ukihitaji kushutiwa sijui msiba tuko tayari. Kipa imara, una movie yako, tuko tayari, tunashuti. Vifaa vyote tunavyo. Na baada ya mwezi mmoja tutakuwa na ofisi yetu kabisa.
Mtu akitaka kushuti maulidi inakuwaje?
Tuko tayari. Sisi hatuna Tanzania, uzuri wa Tanzania haina ubaguzi wa kabila wala dini.
Yeah, haina dini Ndio.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa lolote, ili mradi hatuvunji sheria ya nchi.
Leo mama, ukiteuliwa kuwa miongoni mwa viongozi, sijui uko chama gani, mimi sijui, let's say kwa mfano, jamani, mama hana chama, hajaniambia mambo hayo. Ikitokea labda wamekwambia unatakiwa kuwa kwenye umoja wa wanawake, umeteuliwa nafasi fulani kwenye chama fulani, let's say Chadema au CCM au rais mwenyewe anakuteua Magufuli, utajisikiaje labda uteuzi kama huo? Utaupokea, utakataa, utasema mimi ni msanii?
Kwanza mimi naomba kuambieni, mimi ni mwana CCM, nina kadi ya tangu enzi za TANU. Sijawahi kutoka kwenye chama na nitafia kwenye chama cha CCM. Nina kadi ya TANU mpaka ikawa CCM. Ikitokea na hapa nilipo ni mjumbe
Mama Kanumba mjumbe bwana.
kwenye mtaa huo, ni mjumbe wa CCM. Kwa hiyo ikitokea nimeteuliwa, aisee, nitashukuru sana kuwatumikia wananchi wangu, na nashukuru hapa nilipo wananipenda.
Kwa mama, tumesema The Great Film Company itakuwa wapi? Ujio wake mpya itakuwa maeneo gani sasa? Watu wanataka wafahamu.
Tunajitahidi iwe katikati ya jiji, Mwananyamala, Kinondoni, Sinza, pale ambapo inaweza watu wote wanaweza wakafika kwa urahisi. Lakini inakuja ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tayari.
Kuna watu mama wanaangalia hii hapa show na wanatamani wakutane na Mama Kanumba, wanatamani wajifunze mambo mengi kutoka kwa Mama Kanumba, kwa sababu Kanumba hawezi tena kumuona, lakini kuna sehemu ambapo wanaweza wakapata chimbuko lake. Wanatamani wajifunze, wako ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Unawaambiaje sasa, labda wakupateje mamangu, wapateje yani access ya kuweza kukupata?
Kwanza nitatoa namba yangu ya simu. Mimi kila simu huwa napokea. Mimi sio wale ukiwapigia simu hapokei. Mimi huwa napokea simu yoyote. Maanake huwezi ukajua, alikuja Ramsey Nouah akasemaje, unapokataa kupokea simu, wanaokufanya uwe star ni hao ndio wateja wako, wananchi. Sasa unapokataa inawezekana ni kazi nzuri au ni nini, wewe upokei simu. Kwa hiyo mimi siko hivyo, kila simu napokea, na ndio maana namba yangu nitaiweka wazi, utahitaji.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, mama ana madini mengi sana, kitu ambacho mimi najivunia kuwa pahala hapa, na ninaona kwamba Kanumba kwa vile kuna watu waliomfanya, walimchonga wakamfanya akawa chuma safi sana kwa ajili ya jamii na pamoja na kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Mama, kuna watu hawakuwa na uhusiano labda mzuri na mwanao Kanumba, muda mwingine ulikuwa unajua au hukuwa unajua, sio issue. Na muda mwingine imepelekea hata wewe muda mwingine hamko nao na uhusiano labda mzuri. Si ni binadamu, hata vyombo kabatini vinagusana, mtazamaji unafahamu. Unafikiri unawaambiaje? Unajua unawaambiaje sana? Una neno gani? Sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu. Mungu wetu anaweza chukua leo bila hata kuuliza. Unajua leo mimi naongea na wewe, unaweza kaambia yule kijana bana Mungu kamtoa, lakini sio issue, si ni binadamu. Lakini kujua tu namna gani hapa duniani tulijiweka vizuri. Una neno gani kwa watu kama hao, labda kama uko tayari kuzungumza?
Kwa watu kama hao, kwanza mimi kwa niaba ya marehemu Steven Kanumba mwanangu, kama kuna watu ambao walikuwa wazungumzi nao wamekosana nao, naomba wamsamehe ili apumzike kwa amani. Na yeye huko aliko roho inazungumza, na yeye atawasamehe, atawaombea kwa Baba yaishe. Na mimi kwa upande wangu, kama kuna watu nimewakwaza, niliwakwaza, nimeshawasamehe 7 mara 70, na wao wanisamehe. Lakini mimi naamini mtu anapokuomba msamaha ukikataa kumsamehe, hiyo kamba inakufunga mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo mimi nishasamehe.
Watu ambao walina tofauti na mama yetu wanahisi kwamba ana tofauti, mama ameshasema kabisa kwamba hana neno na mtu, sisi ni binadamu, basi tuyajenge maisha yaweze kuendelea. Una mama, serikali, tulikuwa tunasikia tetesi kwamba Kanumba alitakiwa kwenda kujiunga na chama fulani. Mimi sijui, sina hakika kama utakuwa tayari unaweza ukasema kwamba ilikuwaje, aliwahi kudokeza kwamba alikuwa na ndoto za kujiunga chama fulani au hujui, na ulikuwa unasikia tetesi?
Kanumba hakuwa na wazo hilo. Kanumba alikuwa na wazo la CCM, na hata huko kwao wakawa wamemuomba aende agombee ubunge kwa tiketi ya CCM. Hakuwa na wazo la chama kingine. Kanumba kama nilivyosema alikuwa rafiki, alikuwa mtoto kwangu. Kwa hiyo siri zake zote nazijua. Kanumba alikuwa mwana CCM.
Mbona alikuwa urafiki sana na watu fulani, nguo fulani, nguo inakuwaga na rangi fulani hivi ya kaki hivi, na muda mwingi amepiga picha na wale watu, na alikuwa anahusishwa sana, alikuwa urafiki na mtu, hatutaji majina, lakini ilikuwa na chama sio CCM. Ulikuwa unafahamu au na wewe hizo tetesi ulizisikia mama?
Nikwambie kitu, hii Tanzania yetu, wewe ukiwa Chadema au mimi nikiwa Chadema, wewe akawa CCM, hatuna ugomvi.
Niambie. Ndio. Ndio. Ndio.
Tunapokaa kwenye jukwaa ndio tunaongea, tukishatoka kule ni marafiki.
Ndio.
Kwa hiyo una uwezo wa kuvaa nguo ya aina yoyote. Unajua kama kwa mfano unavyosema mimi mlokole, mimi sio ulokole, ni moyo wako, sio mavazi yako, ni moyo wako.
Ni wewe.
Kwa hiyo na Kanumba alikuwa anaweza kuvaa nguo nyekundu, akavaa nguo nyeupe, lakini roho yake ni CCM.
Ni CCM. Kijiji cha Tambua Haki, unafikiri ndio ilikuwa chimbuko la Kanumba kuanza kupenda siasa?
Hapana, Kanumba kwanza hakuwa mwanasiasa kihivyo. Kanumba alikuwa msanii na alikuwa anasema, mama, mimi naogopa sana kuingia kwenye siasa, nitapoteza Mashabiki wangu. Kwa hiyo kazi kubwa ya Kanumba ilikuwa ni sanaa, na alikuwa anasema mimi Mungu aniweke, sitastaafu sanaa, labda kifo ndio kitakachonistaafisha, na ndivyo ilivyokuwa.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna watu wanatazama show hii hapa, wanaangalia interview tunavyoongea. Mama, ungeweza kusema neno gani sasa kwa ajili ya wewe na malengo yako? Unafikiri wafanye nini kwa ajili ya kuonekana kukusapoti? Unajua Kanumba hakuwa msanii tu, lakini alikuwa ni role model ya watu wengi sana Tanzania.
Najua
Amepeperusha bendera ya Tanzania mataifa mbalimbali, tumejivunia. Tumeona Kongo, tumeona Rwanda, tumeona na nchi zingine. Kanumba kipunga na mkono hivi utafikiri papa ameingia. Unaona, unasemaje? Una neno gani kwa ajili ya serikali? Labda dakika moja.
mimi kwa serikali yangu, kilio changu kila siku nimekuwa nikiiomba serikali yangu, naomba msaada wenu niweze kutengeneza movie ya uhalisia wa Kanumba ili Kanumba aendelee kuishi ndani ya mioyo yetu na ndani ya jamii. Kila siku naiomba serikali yangu kwa hilo.
Umekwisha wahi kuwasilisha proposal au umewasilisha maoni yako au mawazo hayo kwa wahusika, let's say waziri wa sanaa Mheshimiwa Mwakyembe kwa sasa hivi, au BASATA au ni wapi hivyo?
Kwa kweli nafasi nilikuwa sijaipata, lakini kwa sasa hivi kama nilivyokuambia, mimi niliumba nikakata tamaa, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu nimesimama. Sasa hivi naitamka kwenye vyombo vya habari na nitaifanyia kazi, nitaifuatilia. Mimi nilikata tamaa ukilinganisha Kanumba ndiye alikuwa mtoto wangu mmoja tu wa kiume na wa mwisho. Nilikata tamaa mpaka nikakufuru kwa Mungu, lakini nikamwomba Mungu, mimi ni binadamu, haya ni mapungufu na udhaifu wa kibinadamu, Mungu naomba unisamehe. Ila kwa sasa hivi naitamka kwenye vyombo vya habari na naomba nikija mnipokee, ili Kanumba aendelee kuishi na tuendelee kumkumbuka. Yaani naomba kumbukumbu ya Kanumba iendelee kuwepo. Nitakapokuja msinichoke, naomba mnipokee.
Sawa, basi cha msingi mama, sisi kama BMTV Tanzania tunaweza kukushauri tu kwamba ni vizuri kutafuta watu wa kuandikia proposal, uiwasilishe serikalini, uwe na mikakati mizuri, proposal ambayo inatekelezeka.
Okay.
Muda mwingine watu wanaangalia kwamba hiki kitu umekiweka kinatekelezeka. Ukifanya hivyo mama, watu wapo tayari kukusupport, ila uwe na kitu ambacho umeanza nacho. Mimi nimeandika mpaka hapa, nitafanya 1 2 3, nafikiri itakuwa vizuri, si ndio mama?
Okay, hilo ni wazo zuri, nimelipokea na nitalifanyia kazi kuanzia sasa. Unajua tunaenda mwaka wa saba. Tunaenda mwaka wa saba, tunamaliza mwaka wa saba. Na napenda kumshukuru Mungu, Mungu alivuna kwenye shamba lake.
Yes, ukiongea sana nahisi machozi yatatiririka kwangu, lakini sisi ni binadamu kama tulivyosema, sisi hapa duniani tunapita, lakini ni vizuri kujiandaa na tujue kwamba tunaacha nini duniani na tuna amani ya kiasi gani kwa watu wake. Lulu anaangalia hii hapa show, mimi nakupa hai sana Lulu, mama nakusalimia sana, Watanzania tunakupenda sana, tunaamini mambo mengi yalikwisha, maisha yanaendelea. Mama, kipi ambacho hatujakizungumza ulitaka Watanzania waweze kufahamu?
Kwanza mimi kwa ufupi nabatogilwe sana Wasukuma, mlinizalisha star.
Ubatogile wasiko kwa mzee Chazi anaangalia pale show, anaangalia sana
Nampa hongera mzee Chale.
Mzee Chazi Kanumba. Kwa hiyo na Batogo Wasukuma, Rais Magufuli pia anaangalia hii show, kwa hiyo
Naye namtogilwe sana.
ndio ndio.
Mimi ni Mhaya, lakini Wasukuma ndo wameniweka kwenye chati.
Ndio. Ndio.
Siwezi kumlaumu Mungu.
Ndio.
Mungu anapokupa mtoto anakuwa mtu kakukopesha. Sasa mtu akija kukudai hela yake utachukia, utahuzunika, lakini mpe, ni haki yake.
Lakini mpe hata muda mwingine Mungu anachukua bila kuuliza.
Kwa hiyo Mungu alichukua haki yake.
Ndio.
Kumchukua Kanumba alikuwa na haki, na tunaamini kwamba kila nafsi itaonja umauti na kila kifo kina sababu. Ndio maana anasema mimi nilishasamehe.
Umeshaachilia kabisa.
Kila kifo kina sababu. Sababu ya Kanumba ilikuwa ndio hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi nimesamehe. Mimi kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mweza yote. Pili, nashukuru serikali yangu imeweza kunijali. Mimi siku zote nilikuwa nasema tangu awamu ya 4 msiba wa Kanumba, kama mimi nisingeuweza. Napenda kuishukuru awamu ya 5 kwa msaada naotoa, hasa kwa tamko hili la kuweza kuchunguza mikataba. Kama ulivyosema kwamba Mimi sifaidiki chochote, nafaidika kulia tu. Wanaofaidika ni wengine. Mimi kama mzazi wake na marehemu Steven Kanumba sifaidiki chochote, lakini naishukuru serikali imeliona hili na inalifanyia kazi. Mwisho nawashukuru mashabiki wa Kanumba, mashabiki karibu wote wa ndani na nje ya nchi wameendelea kunipa support, wameendelea kunipenda. Manake kila ukimwona mtu leo tunamaliza miaka 7, lakini utaona mtu ananywea, pole Mama Kanumba. Yaani unasikitika, lakini unahisi faraja, unasema kumbe mwanangu alifanya kitu na alikuwa mtu wa watu.
Alifanya kitu.
Tuitengeneze kesho yetu.
Sawa, maneno ya kuongea yananiisha kabisa. Mimi naomba tu kwa idhini yako niweze kuwatajia Watanzania namba yako.
Watajie tu.
Namba ya Mama Kanumba kwa walio Tanzania ni 0717345231. Lakini kama uko nje ya Tanzania kumpata Mama Kanumba utaanza na +255, yani jumlisha 255 ndo kodi yetu hapa nchini Tanzania. Namba ya meneja wa The Great Film utaanza na 0656 865755. Ukiwa nje ya Tanzania kupata namba ya meneja wa kampuni ya The Great Film utaanza na +255, yani jumlisha 255, then utaandika 656 86 50 755, yani 55. Nafikiri umenielewa. Mama Kanumba, mimi ni kushukuru sana kwa niaba ya BMTV Tanzania.
Asante sana.
Sisi niseme tu mbele ya Watanzania tuendelea kusupport jitihada za unachokifanya, na kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaamini na sisi itakuwa ni mchango wa kusogeza ambapo unafikiri kwamba Mungu atakustahilisha kuwepo. Kwa hiyo ukiwa na chochote tuambie, sisi kama waandishi tutafika kwa ajili ya coverage na 1 2 3. Pia kama mzazi tunakusupport sana.
Asanteni, karibuni sana.
Asante sana mtazamaji wa BMTV Tanzania, tulikuwa maeneo ya Kimara hapa Temboni kwa mama yetu bi kubwa, Mama Kanumba. Si unajua tena kama nilivyokuambia, tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na mama yetu, ameongea mambo mbalimbali. Kwa kusema alichokiongea ni zaidi sana, kama wasanii ni lazima tujitambue, tufanye kazi tukiamini kwamba hata tutakapoondoka katika dunia hii kazi zetu zitaendelea kuongea, zitazungumza kama Kanumba ilivyo. Naamini mtazamaji ni shahidi, kila nyumba unayokatiza kama kuna rundo la CD lazima unakuta CD 2 au 3 za marehemu Kanumba. Ni kwamba bwana huyu alifanya kazi kubwa sana, na ndio maana leo mambo yake pia yanaendelea kuwepo. Inawezekana pesa mama kama alivyosema hapati sana kwa ajili ya wanyonyaji wachache ambao watu wakati wanaendelea kufaidika. Kwenye TV nyingi zinaonyesha CD zake, movie zake zinaendelea kuonyeshwa, lakini mama akiniambia leo hana pesa nasikitika kwamba labda watu wamefanyaje. Sisemi hivyo kwamba kumdhalilisha, lakini tunaongea maisha ambayo ni ya kawaida, itatusaidia sisi na mtazamaji wewe unaye utajifunza mambo mengi pia kutoka katika eneo hili la Kimara Temboni kwa Mama Kanumba. Hii hapa ni BMTV Tanzania, na leo Peter Luse nilikuwa mahali hapa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube BMTV Tanzania. Usisahau pia kubonyeza notification pale juu ili kusudi unapata taarifa, yani notification kwa kila habari mpya tunayokusogezea. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Tukutane tena baadaye, endelea kuwa nasi hapa BMTV Tanzania. Ciao.